Hujambo mtazamaji wa Yehu TV, karibu katika mjadala wetu wa leo, na siku ya leo ni nzuri sana. Hapa tumeweza kubarikiwa na watumishi wa Mungu. Mmoja wa mchungaji ataweza kujieleza vizuri na mwingine ni mchungaji lakini wa kule kaya. So naamini leo tutajifundisha mengi sana. Mtakuwa na nafasi ya kuuliza maswali na wao pia watakuwa na nafasi ya kujibu, na pia nitawapea nafasi waweze kuulizana maswali wenyewe na wakaweze pia kujibu. Na lengo kamili ni kuweza kufundishana ili tukaweze kuelewa ufahamu zaidi na tukaweze kumjua Mungu. Mimi ni Joel. Karibuni wakuu katika studio za Yehu TV.
Asante sana
Tumeshukuru sana.
Tunafurahi sana kwamba mmefika.
sana,
Hata mimi nafurahi sana, si unaona nacheka.
Na
Kawaida yangu.
asante sana na moyo wa shukurani sana
ukiwa karibu na watumishi wa Mungu, najua Mungu wako karibu na sisi hapa. So tunajua Mungu ako karibu hapa katika studio zetu za Yehu TV.
kabisa
Moja kwa moja tu nitaanza na mwisho kwangu kabisa hapo, mkono wangu wa kushoto mwisho kabisa hapo, mchungaji, na kupatia nafasi useme jina lako, we ni kiongozi wa kanisa gani, kabla tujaendelea.
kwe ya habari zenu. Nina moyo wa shukurani kwa pahali hapa kwa ndugu zangu wa Kristo, nasalimiana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ya kwa majina ni mchungaji Edward Makori, ni mchungaji mkuu wa kanisa la Ministry of Reconciliation ambayo iko Vikwatani, na pia tuko hapa sehemu ya Malimani Mitedi. Ya na moyo wa shukurani kwa sababu Mungu ameniokoa, kaweza kunifanya mtakatifu, mkamilifu na mwenye haki, na pia akanipendelea, akaniweka katika hii huduma ya kupatanisha watu na Mungu. Karibu sana katika kipindi ya siku ya leo, na muwe huru kuuliza chochote na pia muweze kuwa wasikivu. Asanteni.
Shukran sana Bishop na pia mchungaji wa kanisa la pale Vikwatani. Karibu ndugu, sijui ni mchungaji ama wewe ni nani, utatuambia.
Nashukuru watazamaji wetu, habari zenu. Kwa wale ndugu zetu Waislamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabaraka. Kwa wale ndugu zetu wa Kristo, Bwana wetu Yesu Kristo na atukuzwe sana.
Amen.
Na kwa wale ndugu zetu wengine ambao wako kaya, mimi husema Zakaya, bila shaka hapo uliposhajibu. Ndimi Bechizi Ambari mwana wa Tsui, yani naitwa Ambari Seda mwana wa Tsui. Najivunia kuwa mwenye haki na mtakatifu mbele za Mungu, asiye na lawama, asiye na mawaa. Mimi ni mfalme wa kaya, na wafuasi wangu popote mlipo, hakikisheni mnaiangalia hii kwa sababu leo tuko na mwalimu atakayetufunza zaidi.
Shukran sana Bwana Ambari. Tunajua kuna Mungu bila shaka, lakini namna wanadamu wanamtafuta Mungu ni tofauti, yani katika imani tofauti tofauti. Pengine nikipeana nafasi tu kwa dakika 3 kila mmoja. Najua kuna imani nyingine hazijawakilishwa hapa, lakini pengine wakati mwingine tutaweza kuwapatia nafasi. Lakini katika imani ambayo unawakilisha, unaweza kutuelezea imani yako, misingi kamili kwa muda mchache tu, tukianza na mchungaji Edward.
Ya, nina moyo wa shukurani, na tunapoongea kuhusu imani, imani chanzo chake ni kusikia, na ni kutokana kwa kusikia hata mtu akaamini naye akapata haki. Kuna imani nyingi duniani, lakini imani ya kweli hutokana na neno la Mungu. Kwa hivyo ile imani ambayo niko nayo, niko na imani ya Yesu Kristo ambayo nilisikia kutoka kwa neno la Mungu la kweli, na ninaamini katika damu ya Yesu Kristo, maana hii damu ya Yesu Kristo ndio iliweza kunikomboa, dhambi yangu ikafanyiwa fidia, Ndiposa nikapewa neema kuwa mwana wa Mungu aliye mtakatifu, mkamilifu na mwenye haki. Kwa hivyo hii damu ya Yesu Kristo ndio iliweza kubadilisha hatima yangu mimi ambayo nilikuwa naenda jehanamu, ikanifanya mwana wa Mungu na nikanifanya mrithi sawa na Mungu. Kwa hivyo katika imani ninaamini katika kuzaliwa kwa Yesu Kristo, kufa kwa Yesu Kristo na kufufuka kwa Yesu Kristo. Yesu alikuwa azaliwe ili aweze kuleta ondoleo la dhambi kwa watu wa Mungu, ambaye inapatikana katika Mathayo 1:21. Na hiki kifungu ambao ninanena ni katika Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 3, ambaye inaongea injili ya kweli, kila ambacho kiko ndani yake. Ndio nimesema kuhusu kuzaliwa, kufa, kuzikwa na kufufuka. Na haya mambo yote Yesu aliyafanya ili ayatimize maandiko, na wale ambao wanasikia na kuamini pia waweze kuwa warithi katika hii ahadi. Kwa hivyo kama Kristo alikufa, ilikufa kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti. Akalipa deni yangu ya dhambi, ndiposa leo hii sina deni mbele ya Mungu. Na pia aliposikwa, ni sawasawa kwamba utu wangu wa kale uliweza kusikwa pamoja na Yesu, akafufuka, nikafufuka katika upya. Ndipo Warumi 4:25 inatuambia kwamba yeye alitolewa afya kwa ajili ya makosa yetu na akafufuliwa ili sisi tukapate kuhesabiwa haki. Pia kufufuka kuna maana ya kwamba yeye alishinda kifo, na kama angekuwa na dhambi angeweza kufufuka. Kwa hivyo alipofufuka, mimi ni mwenye haki. Kwa hivyo misingi ya imani yangu inategemea neno la Mungu, na vile Wagalatia 2:16 inatunenea ya kwamba mwanadamu ahesabiwi haki kwa matendo ya sheria, bali kwa imani katika Yesu Kristo, na hata sisi tumemwamini Yesu Kristo ili tupate kupewa haki. Kwa hivyo haki niko nayo, inatokana na andiko, na imani ni kusikia. Nimesikia na kaamini, na leo ninakiri kile ambacho ninaamini moyoni mwangu. Asanteni.
Shukrani sana mchungaji kwa maelezo safi kabisa na kazi nzuri ambayo mnaiendeleza pale kanisani. Naam, tuambie kuhusu imani yako.
Asante. Kwanza imani ni kuwa na uhakika na kitu ambacho huna uhakika nacho. Nilikuwa sina thibitisho juu ya kitu fulani, lakini nifanywe nikione kwamba kitu hicho kipo. Kwa hivyo kuwa na uhakika na kitu ambacho ulikuwa huna uhakika nacho, hiyo ndiyo kuamini. Sasa tunaamini vitu ambavyo hakuna, tunaamini vitu ambavyo havionekani, vitu ambavyo kiuhalisia wa mambo ni kwamba havistahili kuaminiwa. Lakini ujapoambiwa uko na imani, maana yake ni kwamba unaamini kile ambacho huna uhakika nacho. Sasa basi, tukianza na Mungu, tunao uhakika sasa kwamba Mungu yupo kwa sababu tumeaminishwa. Lakini tokea tulipozaliwa, kama tusingeliambiwa kwamba kuna mtu aitwaye Mungu ama kuna kitu kiitwacho shetani, hivi vitu tusingelijua wala tusingeliviamini. Kwa hivyo kuja kuamini kwetu hivyo vitu inatokana na vile ambavyo watu walituaminisha, walitueleza. Kwa hivyo daraja kubwa sana la imani linatokana na maneno ya watu, kutokana na kile ambacho wamekiona kwao, wakathibitisha kwao, wengine wakaandika, wengine hawakuandika, wakatuletea nasi. Mengine nasi pia tunayo mathibitisho, wengine hatuna hata thibitisho, tunaamini kutokana na vile ambavyo wenzetu walishathibitisha tayari. Kwa hivyo nasema hivi, imani ni kuamini kitu, ni kuwa na uhakika na kitu usichokuwa na uhakika nacho. Sasa mimi imani yangu naamini kabisa kwamba Mungu yupo, na ninaamini kabisa kwamba Yesu Kristo Ni mtumishi wa Mungu na amezaliwa katika nchi ya Uyahudi, na ninaamini kabisa kwamba Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtumishi wa Mungu, amezaliwa katika nchi ya Waarabu. Lakini imani yetu inasema yale ambayo Masihi Yesu alikuwa ameyabeba yuko nayo, yale yanahusiana na sisi. Yale ambayo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameyabeba yanahusiana na Waarabu tu. Basi ikiwa kuna mabishi yatakuja baadaye, lakini sisi katika mila yetu na desturi zetu, Yesu Masihi amewekwa ni kipengele kimoja chapo, anatajwa katika hadithi za wazee wetu wa kale. Kwa hivyo sasa tunamwamini Mungu kwamba alimuua Yesu na akamfufua Yesu, na tunaamini kwamba Yesu ameletwa tena na Mungu hapa kwetu kwa siri. Na Yesu kuja kwake hapa kwetu hakuja kutufanya tuache mila yetu. Ana lengo lake na sisi nasi tuna lengo letu. Kisha halafu lile la kwake na hilo la kwetu yanakuja yanaunganishwa pale mbele, tunakuwa kitu kimoja dunia nzima.
Okay. Bwana Ambari, nafikiri muda wako umeisha na labda pia utapata nafasi zaidi.
Naam. Sawa.
Nilitaka kujua misingi. Umetupatia definition ya imani ni nini, lakini zaidi na katika maswala ambayo nitazidi nitawauliza, tungependa yule mtazamaji pale ambaye ako nje akaweze kusikia. Tukisema misingi, basi ni vitu tayari moja kwa moja uende kwa hizo vitu. Sisi tunaamini kama nyinyi mna malaika, kama nyinyi mna wokovu, kama nyinyi
Nitakujibu basi kwa yaliyo mbele.
naam. So tuende direct kwa jibu ili tukaweze mtazamaji pale ambaye anaangalia kati ya hawa Wakristo wanajielewa, wanakaa wanajielewa, ni gani ambao wanakaa wako na sense ili kwa ufahamu wao na hata sisi zaidi. So shukran sana kwa hiyo. Katika imani kuna tumesoma katika vitabu tunaambiwa kuna thawabu na kuna zawadi. Wengine wanakuambia utafanya hivi, ukifanya hivi utabarikiwa, ukifanya hivi utalaniwa. Na haya yote yanapatikana katika imani ambazo tuko nazo. Ningependa kuwapatia nafasi, mimi kama Mkristo, mimi kama mtu wa kaya nafuata imani, na kuna taratibu nyingi ambazo huwa tunazifuatilia, ibada, tunafanya hivi na hivi kwa sababu ya faida zetu. Ningetaka kujua baadhi ya faida na labda hata ile faida kuu ya kufuata hii imani. Kuna wengine hata hufa kwa ajili ya imani. Ninapofanya hivi, faida gani yangu ni gani? Tukianza na Bishop.
Ya, asanteni sana. Ya, wakati ambapo mtu amepata wokovu ambayo ni msamaha wa dhambi wa milele, mtu huyu sasa anaitwa mtoto ambaye amezaliwa katika nyumba ya Mungu. Haijalishi miaka, lakini ile siku ambayo alisikia na akaamini alifanyika mtoto. Ndiposa katika ile nyumba mtoto anapaswa kunyweshwa maziwa. Ndio tunaambiwa katika waraka wa Petero wa kwanza sura ya 2 kwamba sisi kama watoto wachanga tuliozaliwa majuzi tukapate kuyatamanini maziwa ya akili yasiyoghushiwa ili tukapate kukulia wokovu. Then katika hali ile ukizaliwa katika imani fulani, then imani ikiwa na msingi kwamba umeipokea kutoka kwa nani na unaongozwa vipi na yule ambaye umepokea, kama vile mtoto ananyonya matiti ya mama ili apate maziwa ndiye aweze kupata kinga katika maisha yake. Na hata watoto ambao wamezaliwa katika ulimwengu wa Mungu pia wanapaswa kukulia neno la Mungu, walisikia hili neno, waongozwe na hili neno. Maana imani na maisha ya kiroho ni kusikia sauti moja kuendelea. Then wakati ambapo unaendelea kusikia sauti moja, unaongozwa na lile neno peke yake. Kisha kila kitu kina hatima yake. Kusudi la mimi kuokoka ni niokolewe na jehanamu, pale ambapo wale ambao hawajampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao wataenda. Nasemekana ni sehemu ambao funza wao wafi na moto wao usimiki, kisha watachomeka usiku na mchana milele na milele. Kama hakuna hatari, hakuna haja ya kuokoka. Kwa sababu niliona hatari iliyo mbele, nilikuamini Injili nikaokolewa, ili hatimaye reward kubwa ambayo zawadi kubwa nitapata ni kupata uzima wa milele, kama vile ninavyonena katika Mathayo 25, Mathayo 25, hiyo nitasoma 46. Ya, inasema hivi: ndipo hawa watakapoingia kwenye adabu ya milele, lakini wale wenye haki wataingia katika uzima wa milele. Kwa hivyo ile imani ambayo nimepokea kutoka kwa Yesu Kristo ndio imenifanya mwenye haki. Mwenye haki ndiye anaweza kuwasiliana na Mungu, na mwenye haki wakati wote ako upande wa Mungu, na Mungu anamtaja maana anapendezwa na mwenye haki. Lakini hawa wengine hata hataki kuwataja, anawaita wale, na maana wanaenda katika sehemu ya hatari kubwa. Na huu wokovu kwangu ni wa maana, na nina matumaini makubwa, matarajio ya kuingia mbinguni, kwa sababu yule ambaye ameniokoa ni mwaminifu. Ninaishi nikimwangalia na kumtegemea yeye peke yake, maana yeye ndio kweli, yeye ndio njia na yeye ndio uzima. Kama nataka kwenda kwa Baba, nikipata Yesu, kwa hakika nitafika kwa Baba. Asanteni.
Shukran, shukran, nafikiri tumepata hiyo vizuri sana. Nikifa kwa ajili ya imani ya wanakaya ama nikipigania hii imani, ni lipi kubwa ambalo nitapata? Ndio labda ni wafuate.
Asante. Asante sana. Kitu cha kwanza, imani. Imani yetu haipiganiwi, inajipigania yenyewe, maana ni Mungu kamili. Na reward, tuzo kuu ambayo tunaichuchumilia ni kuurithi ufalme wa Mungu uliotajwa kwa Wayahudi. Ufalme wa Mungu uliotajwa kwa Wayahudi, halafu Waarabu pia nao wakautaja, umetolewa kwao. Waarabu hata haukuwa wao, wale walikuwa ni wezi na wanyang'anyi, lakini wenyewe walikuwa ni Wayahudi. Kwa kuwa Mungu alikuwa ametaka Wayahudi waje watawale kwa nguvu za Mungu juu ya mataifa yote. Lakini baada ya Wayahudi kuja kufeli tena, Yohana Mbatizaji anawaambia shoka limeshawekwa tayari katika koo la mti, tubuni, tubuni mje kubatizwa, tubuni. Neno hili la tubuni likaja tena likazungumzwa na Yesu. Neno hili tubuni likazungumzwa tena na Mtume Petero, lakini tu ukweli hawakufikiria kutubu. Neno hili likaja likazungumzwa na Stefano wakamuua, likazungumzwa na Mtume Paulo, hawakukubali. Kwa hivyo shoka likafanya kazi yake ya kukata. Ikafika kipindi ufalme wa Mungu ukatolewa kwa Wayahudi, ukatafutiwa taifa lingine ambalo hilo litazaa matunda yake. Kwa hivyo tuzo iliyo kuu katika imani yetu tulionayo kwa sasa ni kuja kutawala katika ufalme wa Mungu, sisi na Yesu. Yesu atakuwa pamoja na sisi, akitawala pamoja na sisi katika ufalme, na si wa mtu mmoja, ni wa ulimwengu mzima, isipokuwa nimelengwa mimi kama kiongozi pamoja na wale wazee wangu ambao hata wengine sasa hivi wameshakufa katika imani, wanasubiri kuja kufufuliwa, kwa sababu wale wazee hata hawakuwa wamejua habari zilizoandikwa wala nini, ni maono yalifanya kuwajia. Wakataja mtu fulani ambaye wanasema kwamba kuna mgeni, hawamjui jina, kuna mgeni yuaja mawinguni, akifika huyo mgeni falme zote za ulimwengu mzima zitavunjwa, halafu itainuka ufalme mmoja wa Mungu ambao huo ndio utakaotawala. Kisha watu watakuwa wanamuendea Mungu kwa lugha moja, ambapo si lugha ya matamshi bali ni mfumo wa kumwendea Mungu kumuomba. Utatolewa mfumo mmoja sahihi. Wayahudi wanafanya hivi, Waarabu wanafanya hivi, Wanakaya wanafanya hivi, Wachina wale, kila mtu ana taratibu zake. Lakini zitakuja vunjwa hizi taratibu zote, tupewe taratibu moja ya kumwendea Mungu, ambapo neno hili lingelikuwa lilifanyika na liko ndani ya Yesu, lingelikuwa lilifanyika, lakini Wayahudi wakafeli. Kwa hivyo sasa hivi jambo hili litakuja lifanyike, lakini halitafanyika kwa Wayahudi, litafanyika kwetu.
Hata sasa hivi hatujui siku kamili ambayo jambo hili litatendeka, lakini mwezi tunaujua. Na ndani ya mwezi uko na siku 4 ambazo ziko katika kushuku. Kwa hivyo ikifika siku ile ambayo tunaishuku, kukicha kukiwa kuko salama, tunasema amina, tunasubiri siku ambayo inafanana na hiyo mpaka ule mwezi upite. Maana haiwezi kutujia ghafla kana kwamba sisi ni watu ambao tuko gizani.
Faida kubwa. Ufalme, umesema tutapata ufalme. Katika ufalme kuna nini? Labda ufalme ni jina tu, lakini sijajua ni nini. Ni nini hasa?
Ufalme ni umiliki wa nafasi ya Mungu. Mungu yuko na nafasi zake, yuko na malaika, yuko na koma, yuko na viumbe vyote ambavyo ameviumba yeye mwenyewe. Na vile viumbe huviamurisha jambo fulani vikafanya. Hata leo hii ndio maana bahari inatii mpaka wake, jua linatii kazi yake, kila kiumbe kinafanya kazi yake. Hii yote ni nguvu ya Mungu. Kwa hivyo ukija ukisikia ufalme, maana yake ni kwamba umekusanyiwa sehemu ya kazi ya Mungu, umeipewa, uimiliki, uwe juu yake, uiongoze. Halafu baadaye utakuja upeane hesabu kwa yule ambaye amekupa hiyo kazi.
Hiyo labda iko sawa na pepo.
Pepo? Hapana. Pepo si hii ninayoizungumza. Mimi ninazungumza ufalme wa Mungu ambao utafanyika hapa hapa katika dunia hii. Pepo ni kitu chengine na mbingu ni kitu chengine.
Okay, sawa. Tutarudi kwako na labda utapata pia nafasi ya kutupatia mengi zaidi.
Bila shaka nishakujibu hata yale yenye ulisema misingi sijui nini, nimetaja koma, nimetaja malaika, nimetaja na viumbe vyote, kwamba sisi tunaamini kwamba Mungu anafanya kazi ndani ya hivyo viumbe.